Tunasonga mbele katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Muuaji. Karibu tusonge nayo. Alirudisha silaha yake na kumtazama DIT pale chini akiwa tayari amepoteza maisha. Huyu si mtu wa Marei. Sasa naye alikuwa anafukuzia kwa sababu gani? Alijiuliza mwenyewe Lee na kuanza kuunganisha matukio, akikumbuka zile picha ambazo aliweza kuziona kule kwa Raya juu ya watu ambao wameuliwa na wengine wamebaki. Hapo ndipo akajua huenda watu wale kuna jambo wamelifanya na hicho kinachotokea ndio malipo yake. Hakutaka kuumiza kichwa sana, aliamua kurudi kwenye pikipiki aliyoichukua mtaani na kuondoka zake kuirudisha. Njiani ndugu wawili wakiwa wanarejea kwao, na hiyo ni mara baada ya kuamua kuhama nyumbani kwake pale, na mwishowe wakakutana na vita kali. Hivi wale ni watu wa nani? Mara kila nikijaribu kuumiza akili yangu hainipi jibu kamili, alihoji Raya huku akiwa anashikilia usukani. Alia alikuwa kimya kwa muda kidogo na mwishowe akaongea. Kwa sasa hatuwezi kuwafahamu wametumwa na kina nani. Kikubwa ni kujua maadui zetu ni akina nani ili tujue namna ya kuwadhibiti, alisema Alia. Ila kwa DIT najua anafanya kazi na Marei, hivyo kwa vyovyote vile atakuwa ametumwa, alisema Raya. Huu ni muda wa kufanya maamuzi ya haraka, maana kwa hili nadhani watakuwa wanatumia kila njia kutumaliza. Kama Alia ameshatambua sisi ni akina nani, basi inatakiwa kuwamaliza hawa waliobaki kabla mambo kuwa magumu, alisema Alia, na ndugu yake akamwelewa. Safari iliendelea moja kwa moja, wakafika alipo Abra, wakamkuta akiandaa chakula. Aliwashangaa sana kuona wamerudi mikono mitupu kama walivyoondoka, maana alitegemea kuona wanakuja na mizigo ya Raya. Waliweza kumweleza kila kitu kilichojiri, hali iliyomfanya kijana huyo awape pole kwanza kwa kile walichokutana nacho huko. Upande wa Madam P aliweza kupokea taarifa kutoka kwa vijana wale aliowatuma kule. Alikasirika sana baada ya kusikia wamewakosa mapacha wale wa kike. Kwa hasira alizonazo, alijikuta anairusha simu yake ukutani kuona amefeli swala hilo. Alitulia zake kwenye sofa lake akishusha pumzi huku akiwafikiria wasichana hao. Muda mfupi tu hapo aliwasili Waziri Kada na kumkuta Madam P akionekana kutokuwa na furaha usoni mwake. Alitazama pembeni na kuona simu ikiwa imepasuka kabisa, akajua kuna jambo limetokea hadi kupelekea mwanamama huyo kupandisha hasira. Alisogea hadi pale alipo na kukaa. Vipi Pascalia, uko sawa? Kada aliuliza akiwa anamtazama Madam P. Mmefikia wapi kuhusiana na yule kijana msanii? Aliuliza Madam P. Nimemwachia swala hilo aliyekuwa meneja wake. Nadhani kila kitu kinaenda sawa na siku si nyingi nitapata kukujulisha. Na vipi kwa upande wako, umefikia wapi? Aliuliza Waziri Kada. Wamefeli, ila anajipanga tena ili lazima liishe, aliongea Madam P na kumfanya Kada atambue bado shughuli ipo, bado shughuli pevu sana. Kwa Marei muda huo alikuwa aelewi kinachoendelea. Mtu ambaye anamtegemea kutoa taarifa zinazoendelea hapatikani muda huo. Alijaribu kila muda, lakini simu ya DIT haikuwa inapatikana, hali iliyompelekea kuwa na mashaka juu ya ukimya huo na kuanza kukumbuka kile kilichotokea kwa wale aliowatuma kumteka Abra hospitalini wakauawa na Alia. Alijikuta anasogea kwenye kiti na kukaa, maana hakuelewa nini kimemkuta DIT, mtu ambaye anamtegemea sana katika mambo yake. Muda huo huo, waziri aliweza kumpigia Male akapokea. Aise, ile swala naona kama linazidi kuwa gumu hivi. Maana hata Pascalia hapa watu wake wameshindwa kazi aliyoagiza. Unadhani inakuwaje? Hapo anajipanga kwa mara nyingine tena ifanye hiyo kazi, alisema Waziri Kada akiwa kwenye gari akielekea ofisini kwake. Sasa tunafanyaje hapo? Na mtu ambaye tulijua ndio atakuwa tegemeo ndio kama hivyo, alihoji Mare. Mimi nadhani muda huu sio muda wa kumtegemea yeye tena, maana tunaosakwa kwa kipindi hiki ni sisi ujue. Tukifanya mchezo tu hawa watoto watatumaliza, alisema waziri, na Mali akakubaliana naye. Walipanga namna ya kujilinda kwanza wao ili iwe njia ngumu kwa wao kupata matatizo kwanza, wahakikisha wanakuwa na ulinzi wa kutosha kujihakikishia usalama. Waliamua kuachana na Madam P baada ya kuwatia mashaka kuona hata yeye amefeli. Waziri Kada alidiriki hata kuingia ndani ya jeshi la polisi, akahitaji wamfanyie kazi hiyo, lakini kamanda mkuu wa jeshi hilo aligoma kuruhusu askari wake watumikishwe katika kazi binafsi, hali iliyomfanya waziri aachane na njia hiyo na kurudi kutafuta vijana mtaani tu. Hivyo hivyo kwa Mare, alizidisha watu wengi ili wamlinde kusudi wamhakikishie usalama.
Hadi alipojihakikishia kwamba yuko vizuri kidogo, moyo wake ukatulia sasa, akiamini kuuawa sio rahisi kwa sasa. Alia na ndugu yake pamoja na Abra walikaa wakatafakari namna gani ya kumaliza suala hili. Hii ni baada ya Alia kuweza kuonesha sura yake na Inspector Lee. Kuonesha sura yake kwa Inspector Lee. Mimi naona hakuna namna kulikwepa hili. Kama tayari ameshaona wote na kupata jibu, basi hakuna jinsi, ni kumalizia tu kile ambacho kimebaki, alisema Abra akiwatazama wadada hao. Na hofia huenda akalizuia hili, ikaleta tafrani, maana tangu awali alikuwa akimtafuta mtu ambaye anahusika na haya mauaji. Hadi wameweza kunishuku mimi na kunikamata, atashindwaje kulizuia hili? Alihoji Raya huku akichangia mada hiyo. Hakuna kurudi nyuma Raya, kama alivyoongea pale mbele yake, ndicho hicho atakiona kikifanyika. Kama amepanga kunizuia nisifanye, sitakuwa upande wake. Nitahakikisha nafanya tu hawa watu niwamalize, alisema Alia akijiamini sana. Mimi nitadili na meneja wangu, nadhani ndio mtu ambaye amekuwa akinifuatilia kutaka kuyafupisha maisha yangu, awe kwenye mikono salama ya Waziri Kada, maana ndiye anayemtumia, alisema hivyo Abra na kuwafanya wenzake wakubaliane naye. Wacha nimfuate basi nikamweleze Lee, maana kila kitu amekiona pale, hivyo nakwenda kumthibitishia tu, aliongea Raya akiwa tayari kuondoka. Sawa, tutafahamishana itavyokuwa, ila we makini sana, alisema Alia na ndugu yake akaelewa. Alimsogelea Abra na kumwaga kwa kumpiga mabusu jamani, kisha akaondoka zake kuelekea kwa inspekta. Kwa Madam P alishaingiza watu wa kazi kwa ajili ya kukamilisha kile ambacho kinahitajika. Tangu ajue kwamba Alia yuko hai, akatambua kwa namna yoyote ile atakuwa ameshamweleza mambo yote Raya, na sasa watakuwa wapo kitu kimoja. Muda mfupi ulipata kuingia ujumbe kwenye simu yake kwamba kuna watu wanne wameasili uwanja wa ndege kutoka nchi jirani wakija kwa ajili yake. Alifurahi sana kuona nguvu inaongezeka katika jambo lake. Kule kwa Abra akiwa pamoja na Alia, alihudumiwa kidonda chake cha mkononi, lakini simu ya mwanaume ikapata kuita na alivyoitazama aliona ni namba anayoifahamu. Alimwangalia Alia aliyekuwa akimtazama. Ni yule meneja, alisema Abra. Hello? Abra, mbona unafikiria sana kupokea simu yangu? Aliuliza meneja Tony akionyesha kuwa na mazungumzo na Abra. Ulikuwa unasemaje? Aliuliza Abra, hakutaka kuonesha anahitaji kuendelea kuongea naye. Okay, tuache mambo yote, tuje katika mambo ya kazi. Kuna mchongo wa madola mengi tu. Kuna sehemu inahitajika show ya msanii mkubwa ifanyike wiki hii. Tutafanyaje hapo? Aliongea Tony akionyesha kuwa makini na kazi hiyo aliyoisema. Abra alimtazama Alia na kumuona akimnyoshea kidole kwamba akubaliane naye. Sawa, nipe dau, nipe mahali pa kukutana kufanya mazungumzo, aliongea Abra na kumfanya meneja Tony atabasamu kule alipo. Sawa, na kutumia sasa hivi ujumbe, alisema Tony na kukata simu. Aligeuka na kuwatazama watu aliokuwa nao pale. Loya, hii kazi nataka chap chap kwa haraka ifanyike, tusipoteze muda, alisema meneja Tony akiwatazama watu wawili walionekana kuwa na sura za kazi. Walikubali kazi hiyo na kuchukua bastola zao kuziweka kiunoni, kisha akaficha na nguo baada ya kupewa eneo la kwenda muda huo na meneja huyo. Hakutaka kabisa kuchelewa, naye alimtumia ujumbe wa kumuonesha Abra wapi amefikia. Ujumbe huo aliupata Abra na kumpa Alia ausome ujumbe huo. Safi. Sasa huyu leo unamaliza wewe mwenyewe, maana sehemu hiyo aliyopanga mkutane ni sehemu ambayo haina watu, na hivyo kutakuwa na uwazi na amani ya kufanya chochote kile unachotaka. Tutaongozana wote, najua kutakuwa na watu wanaokuweka target ya kukumaliza, alisema Alia na kumpatia Abra silaha na kinasa sauti. Alielewa ina maana gani hivyo, na hivyo hakutaka kumuuliza tena. Alikuweka ndani ya njia za masikio, kisha silaha yake akaiweka kiunoni na kuificha kwa nguo. Walinyanyuka na kuanza safari ya kuelekea huko ambako walipeleka mahali pa kukutana. Upande wa pili, Raya aliweza kukutana na Inspector Lee ofisini kwake akiwa zake anaendelea na kazi. Alisogea hadi pale na kumpa heshima yake kama mkubwa wake wa kazi, kisha akapata kukaa chini. Lee alitazama pembeni na kuona kuna askari wengine wakiwa wanapita-pita mara kwa mara. Alinyanyuka na kuongoza njia akimtaka Raya waondoke wote. Alipotoka tu nje, mkuu wa kituo alipata kuwaona. Haraka akampigia simu mtu. Wametoka hapo ofisini wote wawili, aliongea mkuu wa kituo hicho na kukata simu, huku akishuhudia Lee akiwasha gari lake na kuondoka. Walipita njia moja na muda mfupi tu gari moja likapata kuonekana likiwafuatilia tena. Nadhani humu ndio sehemu salama ya kuongea. Hebu niambie, yule ni ndugu yako ambaye ni muuaji? Aliuliza Lee akiwa anaendesha gari lake.
Ilibidi Raya aanze kumueleza ukweli wote na kuficha hata neno lolote lile, akiwataja hata watu wa serikalini walioshiriki jambo hilo, hali ambayo ilimfanya Lee akumbuke kifo cha Waziri Abasi kutoka juu ya gorofa hadi chini akiwa uchi amepoteza maisha. Na hiyo ndio sababu ya sisi kuamua kurudisha maripizi kwa wale wote ambao walioshiriki kuua mama na baba yetu. Na tunamshukuru Mungu kutupa sisi uhai tena, maana leo usingenijua Lee. Ningesema nitumie sheria na kuna ushahidi wa uhakika kuwaweka hawa watu sehemu ya sheria, na nadhani wangetoka tu. Na swala hili nilitaka nilifanya, lakini Ali aliona nitajulikana kama ulivyonishuku mwanzo. Na yule mtu niliyokuambia ni mama yangu, si kweli, sio mama yangu. Amenilea tu, lakini yeye anashirikiana na hawa matajiri. Hata yeye ni muuaji wa wazazi wetu, na yeye ndio alitoa wazo hilo. Hivyo nimeona kuambia ukweli. Siku ukiona nimemaliza mtu kati ya hawa waliobaki, usishangae. Bado hasira zangu zipo kwa watu hawa waliobaki, alisema Raya huku akionyesha ukweli kudhamiria kufanya hivyo. Lee alibaki kumtazama tu askari wake. Alionekana kweli awamu hii ameamua kusema ukweli mbele ya kiongozi wake. Alikumbuka hata yeye aliwahi kupewa kazi na waziri ya kumpeleleza Raya, lakini alimuona ni mtu wa kawaida, maana muda wote alikuwa yuko naye kazini tu. Hakuwa na namna wala jibu la kumpatia Raya, maana kile ambacho anakifanya dada yake ni hakika kwa kile ambacho ametendewa ubaya. Alijikuta anakanyaga mafuta wakizidi kwenda mbele tu, huku nyuma walikuwa wanafuatiliwa na watu wakiwa ndani ya gari. Gari hilo Lee alipata kuliona akalidharau, lakini jinsi ilivyozidi kuwafuatilia kila wakikata kona, ndipo alianza kuhisi si watu wazuri. Nahisi tunafuatiliwa, alisema Lee na kumfanya Raya ageuke kutazama nyuma. Alipoangalia lile gari, alipata kuona namba zake zilizomfanya kukumbuka kama aliwahi kuliona wapi. Alipokumbuka vizuri, ndipo akafahamu kuwa aliwahi kuliona likiwa limepaki ofisini kwao siku moja, na watu wawili wakatoka kuelekea ofisini kwa mkuu wao wa kituo. Alishtuka baada ya kutambua hilo. Lee, ile gari nalijua, niliwahi kuliona kituoni, wakashuka watu kwenda kuonana na mkuu, alisema Raya na kumfanya Lee amtazame sana. Alitazama ile gari tena kwenye side mirror na kuliona bado likiwa linaofuata. Maelezo ya Raya yakamfanya akumbuke siku ile ambayo alimfuata tajiri Maire kwa lengo la kumhoji, lakini alishangaa baada ya kurudi zake ofisini. Alifuatwa na mkuu wake huyo na kumkanya asimfuatilie tajiri huyo. Jambo hilo lilimshangaza sana na kuamua kummaliza. Sasa leo gari hili linawafuata na anaambiwa liliwahi kuonekana kituoni na mtu aliyekuwa humo alielekea ofisini kwa mkuu kuongea naye. Mkuu ametuchoma kwa hawa watu ili watufuatilie, alisema Lee na kumfanya Raya akodoe mimacho kumtazama. Aligeuka kutazama nyuma na kuona ndani ya gari lile kuna mtu anayeandaa bastora kwa ajili ya kufanya tukio. Tupo kwenye hatari Lee, wana silaha, alisema Raya akigeuka kumtazama Lee, ambaye kauli hiyo ilimshtua sana. Akageuka naye kutazama akapata kujionea mwenyewe. Haraka akaongeza spidi baada ya kujua wale watu sio wema kwao. Nao baada ya kuona hivyo wakazidisha mwendo kuwafukuzia wakina Lee. Ilikuwa ni mshike mshike barabarani, Lee akiwa makini kuhakikisha anawapoteza watu hao ambao walionekana dhahiri kuwa ni watu wabaya kwao. Wale watu walionekana kuwa wawili ndani ya gari. Mmoja wao alipoona wanazidi kusumbuliwa, alifungua mlango wa juu ya gari na kutokeza kiwiliwili chake, kisha akaweka silaha yake vema na kuanza kuwamiminia risasi gari la Lee ambalo lilipata dhoruba hiyo na ikapelekea wao kuyumbayumba sana. Lakini inspekta alihakikisha wanakuwa salama salmini. Yule jamaa alizidi kuandama kwa kuwashambulia kwa risasi hadi gari la Lee likaanza kuonekana matundu ya risasi na baadhi ya vioo vikapasuka. Raya alitoa bastora yake na kuanza kujibu mashambulizi kwa mtu yule ambaye alikuwa mwepesi wa kurudi ndani na kutoka nje kushambulia. Ilimpa wakati mgumu sana Raya aweze kumkabili mtu yule. Njoo uendesha, alisema Lee na kumfanya Raya anyanyuke pale alipo na kusogea kwenye kiti cha Lee, naye akajisogeza kukaa alipokuwa amekaa Raya, ambaye muda huo ndio alikuwa ameshikilia usukani. Inspector Lee alitoa bastora yake na kumtaka Raya ampe pia ile bastora. Alipewa na kuzikamata zote mbili, kisha akaruka siti ya nyuma na kujilaza. Alimeza funda la mate kisha akainuka na kuanza kupiga risasi mfululizo kwenye kioo upande wa dereva, Kioo cha mbele kilipasuka na vipande kadhaa vya vioo vilimrukia machoni na kumfanya dereva huyo akiwa kwenye mwendo ashindwe kuona vizuri na gari likawa linaenda tofauti. Mwenzake ikabidi amsaidie kushika usukani baada ya kuona mwenzake amejeruhiwa, na hapo ndipo Lee alipoamua kuwashambulia mfululizo watu hawa ambao walipata wakati mgumu hadi kuamua kusimamisha gari lao wasiendelee kuwafuatilia. Inspekta Lee alivyoona vile hakutaka kuwaacha bure baada ya kuona wameonyesha udhaifu wa kukubali kushindwa. Rudisha gari nyuma haraka tuwafuatilie, alisema Lee, na haraka Raya akaamua kupunguza gia na kurudisha nyuma gari lao. Mmoja wa wale watu alipoona wanafuatwa, haraka akapunguza gia na kuanza kurudisha gari nyuma bila kuchelewa. Aligeuka na kuanza kutoka mbio kuwakimbia, lakini Raya alipoona vile akaongeza spidi, huku Lee akimsia ahakikishe wanawapata watu hao. Jambo hilo liligeuka ghafla baada ya wao kuwakimbiza. Sasa wanakimbizwa wao tena kimya kimya, maana Lee alihitaji kuwapata wakiwa wazima ili awape kichapo wataje ni nani amewatuma. Ilibidi atoe taarifa kwa mtu ambaye amewapa kazi hiyo. Mkuu wa kituo alivyopokea taarifa hiyo kwamba wanashambuliwa, alishtuka kusikia hivyo na kuona watu hao huenda wakikamatwa na Lee lazima watataja aliyowatuma. Ilibidi awape maelekezo ni njia gani waweze kupita ili wapate msaada. Nao walifanya hivyo, wakaanza kukata mitaa kuelekea njia ambayo wameelekezwa kupita. Kule alipo mkuu wa kituo alipokata simu, akampigia simu mtu akitaka afanye kazi moja kwa haraka muda huo. Alipotoa oda hiyo tu, alikata maongezi hayo na kuiweka simu yake mezani, akapata kutulia. Sasa akisubiri kupewa mrejesho. Raya alikuwa makini sana kwenye msukani, hakutaka wale watu kuacha wakimbie hivi hivi. Alikuwa nyuma yao, huku Lee akiwa na hasira sana dhidi yao baada ya kupata fununu huenda wametumwa na mkuu wao wa kazi. Upande wa pili, Abra aliweza kufika eneo la makutano yake na meneja wake Tony waongee. Muda huo aliyeshatafuta eneo lake na kukaa sawia kusubiri kile ambacho kinaendelea. Alitafuta sehemu ya kutulia Abra akimsubiri meneja huyo, huku akiwa na kinasa sauti kwenye sehemu ya sikio. Aliangaza macho yake huku na kule bila kuona mtu yeyote yule. Bila shaka bado hawajafika, eh? Aliongea Abra na kumfanya Alia kule alipo asikie. Watakuja tu, wacha tuwasubiri, aliongea Alia, na mwanaume akaendelea kuvuta subira. Muda mfupi wale vijana waliwasili eneo hilo na moja kwa moja wakaanza kuelekea kutafuta maeneo mazuri ya kukaa kusubiri muda ufike. Walikaa eneo husika na kumwona Abra akiwa amesimama anasubiria. Muda huo huo meneja naye aliwasili eneo hilo hilo na kuelekea moja kwa moja alipo Abra, wakakutana. Aisee, nafurahi tena leo nimeweza kukutana na wewe tena, aliongea meneja wake Tony akijenga tabasamu usoni mwake. Nashukuru, tusipoteze muda, maana sehemu yenyewe uliosema tukutane ni asiri kama tunafanya biashara haramu vile, alisema Abra na kumfanya meneja huyo atabasamu. Alitazama pembeni na kupata kuona vijana wake wakiwa wamemweka target Abra ya kummaliza. Aliwaamuru wafanye hivyo haraka, mchezo uishe mapema. Alia naye aliweza kuona mapema na kujua namna ya kuwadungua watu hao. Sawa, twende kwenye kazi. Kuna dili la pesa kama lile lile tulilopata kwenye show ya Moscow tuliokwenda. Pesa hii ni nzuri na tamu na lazima tuipate. Hivyo ukiridhika tunawasiliana na kampuni husika, tuelekee kusaini mkataba, kupewa mpunga wetu na kujua siku ya kufanya show, alisema meneja Tony na kugeuka kuwatazama wale vijana wake baada ya kuona hawamalizi kazi kama alivyoamuru. Lakini alipotazama tu pembeni, alishtuka baada ya kuona patupu, hakuweza kuwaona vijana wale sehemu waliopo. Abra alitazama na kuona meneja huyo akihaha kuangalia huko na kule. Tayari nishamaliza kazi kwako Abra, ilisikika sauti ya Alia sikioni mwa Abra. Akapata kutambua kazi imemalizika jamani. Sawa, hakuna shida, kama kila kitu kimekwenda sawa tunaweza kwenda kumalizana nao, alisema Abra huku akiwa anamtazama meneja yake Tony. Tony yeye alibaki njia panda tu, kila muda alikuwa akitazama tu pembeni, kuwatazama watu wake bila mafanikio. Vipi? Mbona unageuka sana pembeni? Kuna nini? Aliuliza kwa makusudi Abra huku akimtazama meneja huyo. Ah, hapana, usijali Abra. Sasa tunafanyaje sasa? Aliongea Tony akionyesha kuvurugwa akili yake. Hakusita kupeleka macho yake pembeni tena kuhakikisha kama watu wake hawaonekani tena pale walipo. Basi twende sasa hivi tukaonana na mhusika ili tumalizane naye kabisa, alisema Abra na kumfanya meneja huyo abaki Kukodoa mimacho tu, maana swala hilo la kazi halipo, na alimleta hapo Abra kwa lengo la kummaliza tu na hakukuwa na kazi yoyote ya kufanya naye. Sawa, tunaweza kwenda, alisema meneja Tony na kumfanya Abra aongoze njia. Lakini hali hili ilimfanya meneja huyo achukue uamuzi wa kummaliza Abra muda huo, maana watu wake ni wazi tayari wameshindwa kazi hiyo. Alitoa bastola yake na kumnyoshea Abra ambaye alikuwa akipiga hatua mbele bila kujua kama huko nyuma meneja huyo ameitoa bastola ile kummaliza. Alijikuta anabadilika sura na kuwa na sura ya ukatili. Bila kuchelewa, aliamua kufyatua risasi na muda huo huo risasi kalia kupiga bastola yake nayo ikaenda chini hadi mwenyewe akashangaa. Abra aligeuka nyuma na kubaki kumtazama meneja wake Tony akiwa anaitazama bastola yake ikiwa pembeni imepigwa risasi. Alikuwa ni Alia ndiye aliyekuwa ameidondosha ile bastola ambayo Tony alitaka kumaliza Abra. Nilijua tangu awali wewe sio mtu mzuri kwangu, wewe sio mtu mwema kwangu kabisa. Kwa hiyo ulitaka kunimaliza siku ya leo, si ndio? Ndio maana ukaamua kuleta huku na kuandaa watu wanimalize, eh? Alisema Abra akiwa anamtazama Tony. Hapana Abra, tumekuja kufanya biashara. Na hiyo bastola ilikuwa ni ya nini? Aliuliza Abra na kumfanya meneja huyo akose la kusema. Na wale watu ulioweka wanimalize muda wote ukawa unatazama, ulitegemea wanimalize? Alisema Abra, na meneja huyo akakosa hata la kusema jamani. Alijikuta anakosa hata nguvu ya kuendelea kusimama na kuamua kupiga magoti huku taratibu akianza kuangua kilio. Nisamehe Abra, nisamehe sana Abra. Sio mimi ninayefanya haya. Natumwa tu, natumwa na waziri, nalinda nisije kashuka chini. Naomba sana unisamehe Abra. Aliongea kwa huzuni sana Tony, huku akiangua kilio jamani. Alishuhudia kuona Abra akitoa bastola yake na kuikamata vema huku akimtazama meneja. Alizidisha kilio maskini ya Mungu baada ya kuona kweli Abra amedhamiria kummaliza. Nisamee mimi meneja wangu kwa kukumaliza leo, maana wewe ulijaribu kuniua zaidi ya mara tatu na ikashindikana. Sasa kukuacha tena kuwa hai, nadhani nitakuwa mpumbavu sana na maisha yangu. Uliamua kuwa na wale watu wakubwa, nadhani na wewe ni haki yako kufanyia hiki kitu ninachofanya leo, maana wewe sio mwema kwangu. Pole sana, sina msamaha kwako leo, alisema Abra na kumnyanyulia bastola yake na kumfyatua risasi moja iliyozama kwenye paji la uso la meneja Tony. Papo hapo akaenda chini na ndio ukawa mwisho wake jamani. Do. Muda huo huo alijitokeza Alia na kusogea pale alipo Abra. Hongera sana, umetimiza ahadi yako, alisema Alia akionyesha tabasamu. Abra aligeuka na kumtazama shemeji yake. Walishikana mikono wakageuka na kuondoka zao baada ya kufanikisha hilo. Upande wa pili, wale watu waliokuwa bado wanafukuzwa kwa gari na wakina Raya, huku Lee muda wote akiwa analitamani gari hilo walipate ili wawanasi watu hao. Alivyoona wanawasumbua sana, aliamua kunyanyua bastola yake na kutoa kichwa nje, akalenga tairi moja la nyuma kwenye gari la wale watu na kufanya gari lao lianze kubadilika mwendo na hata kupungua kwa kasi. Lee aliamua kupiga tena tairi la upande wa pili na kuzidi kuwatia uzito watu hao. Walijikuta wanapatwa na hasira baada ya kuona hakuna ujanja wa kujitetea tena, maana gari lao limekuwa zito, kushindwa kukimbia kwa kasi, na hali hiyo ilimfanya Raya azidishe mwendo maradufu, na muda mfupi tu akawafikia na kukamata bastola yake, akipiga tairi la mbele la gari la wale watu na kuwafanya wakose ujanja wa kuendelea tena na safari. Raya liliweka gari lake mbele yao kuwazuia wasiondoke, na haraka Inspekta Lee akashuka na kuwaweka chini ya ulinzi, huku Raya akifuata akiwa na silaha yake. Wale watu hawakuwa na ujanja tena baada ya kuona wamezidiwa kila upande. Walinyanyua mikono yao na kuanza kutii kile ambacho wameamuliwa. Walifungua milango ya gari na kuanza kutoka nje huku wakiwa wamenyoosha mikono kusalimu amri. Lee akawataka wageuke nyuma na kuweka mikono yao chini. Nao hawakuwa na hiana, walifanya hivyo. Lee na Raya wakawasogelea na kuwatia pingu na kuwafunga mikono yao. Sitapenda kuwafikisha sehemu mbaya. Nahitaji kujua ni nani amewatuma kutushambulia, aliuliza Lee akitaka kujua ukweli. Wale watu walitazamana na kubaki kimya tu, wakose hata la kusema. Ukweli wenu ndio utaweka huru niweze kuachia, maana najua kuna ambaye amewatuma hapa. Hivyo nataka mniambie ni nani ili niweze kumfuata yeye. Niambie tu ukweli, alisema Lee akiwashawishi watu wale ambao waliangaliana kushauriana jambo hilo na kuona bora waongee ukweli ili wapate kuwa salama. Tutakwambia, alisema mmoja wao na kumfanya Lee akaisawia kumsikiliza. Alitutuma. Ilisikika risasi ikitua kwenye paji la uso la mtu huyo aliyetaka kusema. Muda huo huo mwenzake naye alipigwa risasi ya kifua. Lee pamoja na Raya Walivyoona hivyo, haraka wakaruka na kujibanza upande wa pili, wakitulia kusubiri kama mashambulizi hayo yanaendelea. Walitazama kona na kona eneo hilo bila kuona mtu yoyote ambaye aliyehusika na tukio hilo. Baada ya kuona ukimya wa dakika kadhaa, Raya akapata kuhisi huenda walihitajika kudhurika ni wale wale watu waliowakamata. Taratibu akaanza kujitokeza huku akiangalia mazingira hayo. Aligeuka akawatazama wale watu wakiwa pale chini tayari wameshapoteza maisha yao jamani. Alisogea Lee naye kushuhudia miili ya watu wao wakiwa pale chini. Alikasirika sana na kujikuta akipiga teke la gari la wale watu. Pumbavu huyu. Huyu lazima atakuwa ni mkuu, ndio anatufanyia huu mchezo. Tuondoke Raya. Aliongea Lee na kugeuka kurudi kwenye gari lao. Raya aliwatazama wale watu wakiwa pale chini wakiwa wameuliwa muda mchache tu baada ya kuwakamata. Aligeuka naye na kuelekea kwenye gari lao na safari ikaanza, huku Lee akionyesha kuwa na hasira sana. Hata mwendo wa gari aliyokuwa akiendesha ulidhihirisha wazi kwamba hayuko sawa. Safari ilienda moja kwa moja kwa mkuu wao wa kituo, yani mkuu wao wa kazi, mara baada ya kuona kuna kila sababu za kumuhisi kwamba yeye ndiye aliwaua watu wale. Siku hiyo Waziri Kada alikuwa zake kwa Mare wakibadilishana mawazo pamoja na kuongeza watu wanilinde, lakini bado nimekuwa na wasiwasi mara kadhaa, najiona sina amani kabisa. Aliongea Male akionyesha kuwa na hofu kubwa mno. Wewe ni mwanaume bwana, unakuwaje na hofu kiasi hicho? Alihoji waziri akiwa anamshangaa Mare. Ili swala sio la kujifanya umezoea, kifo hakizoeleki ndugu yangu. Oh, alisema Mare. Hapa naona njia pekee ambayo itaweza kunifanya niwe na amani ni kukimbia huu mji, niondoke kabisa hapa nchini, hata nikajificha huko mashariki ya mbali. Nadhani itakuwa ndio njia mimi kuendelea kuwa hai, alisema Mali akiwa anamaanisha. Ina maana unataka kukimbia hapa? Yaani umekosa hata namna kumkabili huyu mtoto? Huo ni uoga Mare, na wewe ni mtu mkubwa ujue. Unashindwaje na kufa moyo namna hiyo? Wewe ni waziri wa nchi, lakini umekosa hata pia njia ya kumpata huyu muuaji. Sembuse mimi ambaye sina cheo chochote serikalini. Mimi nitaondoka tu nianusuru maisha yangu. We mjanja, endelea kumtafuta tu, utafanikiwa, alisema Mare akiwa anamtazama waziri. Kada alibaki akimtazama mwenzake na kuona kweli ameamua kukimbia mji huo, hivyo atakayebaki ni yeye mwenyewe. Hakuwa na la kufanya kumzuia Mare kwa maamuzi yake hayo. Baada ya kuachana hapo, Mare akawa anaandaa taratibu za kuandaa usafiri wa ndege aweze kuondoka nchini hapo. Na huku upande wa pili, waziri baada ya kuona mzigo utakuwa umelemea kwake, aliamua kumtafuta tena Madam P kwenye simu yake ajue ni namna gani ya kufanya. Simu ikapokelewa. Vipi, unaendeleaje? Alisalimu Madam P baada ya kuona amepigiwa simu na waziri. Mambo si mazuri Pascalia. Naona hata mwenzangu anataka kukimbia nchi. Naona anataka kutuachia msala sisi. Aliongea waziri huyo na kuonesha kuto kupendezwa na maamuzi ya Mare. Unataka kuniambia Mare anataka kuondoka? Huo ndio kweli Pascalia. Naona ndio njia yake pekee aliyoona inafaa. Achana naye bwana. Hebu niambie umefikia wapi? Ama kuna jambo gani umelipanga kulifanya? Aliuliza Madam P akisikika kwenye simu ya waziri. Swala la yule msanii ndio tunamalizia hapa. Maana nimempa kazi huyo meneja wake na leo alinijulisha kwamba wanakamilisha. Hivyo wanategemea kazi hiyo kuisha siku ya leo. Kilichobaki sasa ni kwa hao mabinti, alisema waziri na kumpa maelekezo Madam P. Nadhani siku hizi mbili tutapata majibu. Wacha tusubiri, utasikia tu taarifa kuhusu wao, alisema Madam P akimpa uhakika Kada. Ilibidi tu akubaliane naye kwa kile alichoahidiwa na kusubiri siku hizo zifike ili ajue. Basi na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 9. Tukutane katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jafari Mpole, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0677 06 20 12. Simulizi hii na simulizi zozote zile kutokea hapa Simulizi Mix unaweza kuzipata chap kwa haraka ukiwa na application yetu ya S-Mix. Hebu fanya kuipakua application hiyo ili uwe nayo kwenye simu, alafu utakuja kunishukuru mimi baadaye. Mimi nakwambia. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix ili kupata simulizi kali kutokea kwetu. Of course, kwa sababu sisi tunagusa hisia zako. Bye bye.